Rais wa Marekani Joe Biden ameionya Russia isitumie silaha za kemikali au silaha za kimkakati za nyuklia katika vita nchini Ukraine. Akizungumza wakati wa mahojiano na CBS News, Bwana Biden alisema hatua ya aina hiyo itabadilisha sura ya vita tofauti na kitu chochote kile tangu vita vya pili vya dunia. Hakusema ni vipi Marekani itajibu iwapo silaha za aina hiyo zitatumika. Rais wa Russia Putin aliviweka vikosi vya nyuklia vya nchi yake katika hali ya tahadhari maalum kufuatia uvamizi wake nchini Ukraine mwezi Februari. Aliwaambia wakuu wa ulinzi ni kwa sababu ya kauli za uchokozi za magharibi. Silaha za nyuklia zimekuwepo kwa karibu miaka 80 na nchi nyingi zinaziona kama njia ya kukomesha kwake, kama njia inayotoa hakikisho kwa usalama wa taifa lao. Russia inakadiriwa kuwa na vilipuzi vya nyuklia takriban 5977 kulingana na shirikisho la wanasayansi wa Marekani. Hata hivyo, huenda isiwe na uwezekano wa kutumia silaha hizo. Silaha za mbinu za nyuklia ni zile zinazoweza kutumiwa katika masafa mafupi tofauti na silaha za kimkakati za nyuklia ambazo zinaweza kupiga katika masafa marefu na kusababisha vita kamili vya nyuklia. Katika mahojiano ya dakika 60 na mwandishi wa shirika la habari la CBS Scott Pelley katika ikulu ya White House, Biden aliulizwa ni nini angemwambia Putin iwapo anaangalia uwezekano wa kutumia silaha za maangamizi nchini Ukraine. "Usifanye, usifanye," lilikuwa jibu la Rais Biden. Biden aliulizwa pia ni athari zipi zitakuwa kwa Bwana Putin iwapo mstari huo utavukwa. "Unafikiri nitakwambia iwapo ninajua ni nini? Bila shaka sitakwambia itakuwa na athari," alijibu Putin. Watatengwa zaidi katika dunia kuliko ilivyowahi kushuhudiwa. Na itategemea ni kwa kiwango gani cha kile watakachofanya ndicho kitakachoamua jibu litakalotokea. Vita vya Ukraine havijaisha pamoja na matumaini ya Kremlin. Katika siku za hivi karibuni, Ukraine inasema imechukua upya zaidi ya kilomita za mraba 8,000 au maili za mraba 3,000 za eneo katika jimbo la kaskazini mashariki mwa Kharkiv. Licha ya vikosi vya Russia kurudi nyuma, Rais Putin amesisitiza kwamba mafanikio ya Ukraine kukabiliana na mashambulio hayataizuia Russia kuendelea na operesheni zake katika mashariki mwa nchi.